Hawaingilii watoto wa shule.
Naam, katika taarifa ambayo inahusiana na hiyo ni kwamba shule za umma humu nchini zinakabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa fedha, hatua inayowalazimu wazazi kulipa fedha zaidi ili kugharamia elimu ya watoto wao licha ya serikali kuahidi kugharamia elimu hiyo. Wataalam katika sekta ya elimu wanasema kwamba serikali haijapanga au kutenga bajeti halisi ya kutosheleza wanafunzi wote, hali inayolazimu shule nyingi kutengewa kiwango kidogo cha mgao wa elimu. Wanasema hatua hiyo pia, iwapo haitaangaziwa upya, italemaza elimu ya wanafunzi wengi wanaotoka katika familia masikini.
At the primary school level, secondary school level, there has to be a school plan and budget. The board of management of a school has the responsibility of preparing a school plan and budget. At the school level, we are experiencing deficits. Those deficits is what is resulting into schools engaging parents into contribution. What we cannot see at a national level is what is the total deficit from all schools based on the plans and budgets. The gap is, there is nowhere we have seen all the plans and budgets for all schools being aggregated. So that's one of the gaps that we need to see how to solve, for us to see what's the total deficit. The second angle of looking at the deficit, the State Department for Basic Education and other state departments under Ministry of Education, there's what is known as the National Education Sector Strategic Plan. It's a 5-year plan. So the 5-year plan has already properly laid out what Kenya requires for education for 5 years. That strategic plan is costed. So it is known how much the country requires for 5 years.
Naam, kwingineko ni kwamba muungano wa wanafunzi wa Afrika Mashariki umetoa wito wa